News.
Now, Breastmilk is the most important meal for a newborn baby. It's important for the growth and development. Breastfeeding one baby comes with its challenges, but as Dr. Mercy Korir reports, breastfeeding three at once has its own unique hurdles, especially for a family with 7 other children. Take a look.
Millicent Adhiambo is 30. She's a mother of not one, not two, but 8 children.
205, 207, 2011, 2017 na sahii 2018.
Her last 3 children came at once as quadruplets.
Tukamwambia asukume. Sasa sisi tulijua mtoto, huyo mama alijua mtoto imeisha, watoto wameisha kwa tumbo. Hatukujua wako wanne. Sasa tukadhania zimeisha. Kuangalia tukakaa dakika kama 5 hivi. Tukamwambia asukume mfuko itoke. Akasukuma. Huyo mama akaona kichwa mtoto.
Mama haitaenda kombo.
One may expect that mothers in Kenya's capital city do not deliver at home, much less without the assistance of a skilled health worker. But the concerted efforts of neighbors delivered Millicent and her quadruplets, and she's lucky to have survived.
Hapo pia tulishukuru juu sisi hatujui, hatujaishalisha mama.
Mmoja alikuwa na 1.7 wa kwanza, wa pili alikuwa na 1.5 na wa nne alikuwa na 2.4.
Born before time and with low birth weight, these 3 beat the odds to stay alive, but keeping them alive is now proving to be an uphill task.
Challenge yangu tu ni hiyo chakula, juu hata vile kula hapa ni shida. Saa zingine baba yao ametoka hajaacha chochote, nitashinda hivyo. Na hivyo nilijifungua, damu iliisha, anafaa kula vizuri fruits.
The couple cannot afford infant formula on a daily basis.
Nikabidi ninunue ile ya kukamua hizi, si ndio? Sasa nachemshwa.
In Kenya, 6 out of every 10 infants are still exclusively breastfed as at 5 months of age. Millicent's babies, unfortunately, do not make that list.
As a nutritionist, we recommend exclusive breastfeeding, but due now to the complications, now she cannot be able to breastfeed.
These young ones would have benefited from skin-to-skin contact along with exclusive breastfeeding right from the first hour of life, where they get colostrum, which is considered the baby's first vaccine as it is extremely rich in nutrients and antibodies.
Shida ile ilikuwa kabisa kunyonya matiti haikuwa na maziwa kwa sababu vile damu iliisha.
But they were not lucky, and they remain so as their mother cannot breastfeed them.
Every time wanafaa kuangaliwa, na maybe saa zingine niko busy nafanya kazi zingine, wanalia, inabidi naacha hiyo kazi.
With other children in the house to feed, the scramble for food is a constant daily reality, with priority given to the 3 newborns.
Baba yao kutoka nijifungue hajaipata kazi. Saa kukula ni shida, watoto pia wanahitaji nini? Wanahitaji hiyo formula. Na hivi saizi nikaa imeisha, inabidi tena tunafaa kununua ingine leo na hakuna hiyo pesa.
During feeding time, all hands that can help are welcome. Millicent's babies would benefit from either a constant infant formula supply or donor human Breastmilk from a Breastmilk bank. But as it is, cow's milk when available and luck is their only bet. Dr. Mercy Korir,